Changamoto nyingine ni kutenganisha tabia binafsi na biashara. Kwa mfano, nje ya hiki tunachokifanya, wewe unajua naweza ukanipigia simu tukatukanana, tukafanyaje, tukaongea vitu vingi sana. Lakini umeona tangu tumeanza hapa tunaongea vitu vingine kabisa. Kwa hiyo hiyo sasa kutofautisha tabia binafsi na biashara ndo changamoto nyingine ambayo vijana wengi tunakutana nayo kiukweli.
Kabisa. Bwana, noma sana. Kwenye madini ya kitaa leo tulikuwa tunapata madini kutoka kwa Maarifa. Mwanangu, kwa kumalizia, umetoa ngoma kali sana.
Asante sana. Sasa ndo hadi unipige.
Kila mtu Jamaa tutampiga kwenye interview huyu. Sema mwanangu, huu mwili wako sana.
Ah, zinakutamanisha.
Yaani wewe uliposema zinakutamanisha umenikumbusha kitu.
Eh.
Kuna jamaa yetu mmoja bwana alikuwa na bonge la mwili, kalichakapua kwa walinzi wa Mlimani City hapa.
Eh. Mm. Mm, mm.
Baba hapo na bonge la mwili.
Eh.
Hivyo unajua hiyo kitu. Kila mtu alikuwa anatamani aguse.
Ehe. Nyama zinavutia yani.
Nyama zinavutia kupiga. Kwa ile kipigo aliyopigwa, binafsi nikasema mimi ningepigwa hivyo na hii mwili, ningekuwa nimeshakufa.
Eh.
Kwa hiyo mwili wako unatamanisha kweli.
Haya bwana.
Bwana, ulishakutanaga na mtu afu akakuleteaga noma hivi kidogo na nini
Eh, inatokea. Afu mimi ujue kiukweli kupigana sio mchongo wangu kabisa.
Nilijua unapenda kuliko kula.
Yaani sio mchongo wangu kabisa. Yaani mimi ninaweza kuupambania mchongo, lakini mpaka tufikie kwenye hatua hiyo, yani itakuwa tumefeli kwa kiasi kikubwa.
Lakini tukizingua tunazinguana.
Kwa sababu mimi naamini kila kitu kinaongeleka. Yaani unajua hata vita inaamuliwa mezani ndio watu wanaenda kwenye uwanja wa vita.
Kabisa. Wa vita.
Kwa hiyo kule kule mezani wangeweza kukubaliana kwamba vita isitokee, wasingeenda kwenye uwanja wa vita.
Kwa hiyo nataka kusema hawa wazee hawa kina hawa wazee hawa wakubwa wa hii dunia.
Wanashindwa kwenye table, yani wanashindwa kwanza kwenye table kuafikiana.
Au mabomu yanayolipuka duniani.
Yes, wanashindwa kwanza kwenye table. Yaani kwenye meza kuna kwa kushashindikana ndo wanaenda vitani.
Kugumu.
Kwa hiyo kama wakipata mwafaka mezani, vita haziwezi kutokea.
Sema vita pia sio nzuri. Uhalisia kabisa wa vita, vita sio nzuri.
Yani vita za aina ya zile vita ambazo tunaziona kiukweli sio nzuri.
Hata ya Kenya tu yenyewe mimi siipendi.
Yani kwa sababu unajua wanasemaga vita haina macho, yani inaingilia kwa wenye hatia na hata wasio na hatia.
Na wasiokuwa na hatia.
Tunaona mama zetu, dada zetu, watoto, walemavu, wazee, unajua zile wanaoathirika kwa kiasi kikubwa sana.
Nao ndo wanaoathirika zaidi.
Kwa hiyo kama kunayo namna ya kuepuka, watu wajitahidi ili dunia iendelee kuwa sehemu salama ya kuishi.
Safi, tuzungumzie ngoma yako. Tulikuwa tushaitokea kabisa, tulikuwa tushatoka kabisa kwa sababu tulikuwa tuna vingi sana vya kuongea. My brother, ngoma yako ni kali sana.
Mm.
Sana mno mno mno. Natamani kujua hii cabinet ambayo iliamua kuchagua ile ngoma ndo ikawa bana, acha trip yetu iachie hii.
Mm.
Kwa sababu kuna maneno mengi sana.
Mm.
Madee waga anasema wewe waga unaacha ngoma zako mwenyewe bila kwamba wewe bila kumwambia au unakuta yeye anakuwa na machaguo yake na yeye na wewe pia unakuwa una machaguo yako.
Bila kumwambia.
Kwa ule mvutano unawakutanisha kwamba mimi naachia hii brother potelea mbali.
Kavipi na
Utakutana nalo duniani. Hii cabinet yako nani alihusika katika hiyo? Kwa sababu Babu Tale pia alipost na kuongea vitu vingi sana pale. Niliona Babu Tale.
Mara zote hakuna wimbo ambao unatokaga tu wa Maarifa mwenyewe, huwa tunajadili na vitu kama hivyo, lakini unajua mkishapeleka bidhaa sokoni, ziko means za kufanya ili watu wazingatie hiyo product ambayo mmeipeleka sokoni. Kwa hiyo hakunaga kitu cha mtu mmoja, kuanzia nimeanza mpaka hapa ambapo nipo sasa hivi. Na kuhusiana na wimbo kuwa mkali, asante, ni comments ambazo nimepokea sana, lakini hata sisi kabla hatujatoa tulikuwa tunaamini kwamba hii product yetu ni kali, tunatakiwa kuipeleka sokoni na kuisimamia.
Ni noma.
Kwa hiyo asante sana.
Hujanijibu nani alikuwepo nyuma hiyo? Mmoja hapo, mmoja tu ambaye
Oh, mimi yani kwenye kuchagua wimbo tulikubaliana wote kwa sababu ziko projects nyingi na nitakiwa nitoe wimbo nafikiri tangu mwezi Januari, lakini nilipata changamoto kidogo, nilipoteza vitu vingi na nini, kwa hiyo kuna mambo yakawa mimi mwenyewe sikuwa sawa kiukweli kutoa ngoma kwa wakati huo, ikatulazimu kusubiri mpaka wakati huu tukaona tutoe mziki.
Safi sana. Huwaga nani anakusaidia kuandika ngoma?
Mimi sijawahi sema, nimeshakuwa nasaidia watu wengi sana.
Okay. Kila msanii huwaga anasaidiaga wenzake kuandika ngoma. Lakini siye kumuuliza msanii akaniambia kwamba bana mimi fulani huwaga ndo anasaidia kuandika ngoma. Kwa nini huwa inakuwa hivyo?
Oh, wapo na ambao wanakiri kabisa. Kwa mfano wapo wasanii let's say, Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA alisema kuwa wakati wimbo wake sio kwa ubaya, Maarifa alishiriki kwenye kuandika.
Alishiriki kwenye uandishi.
Kwa hiyo ni miongoni mwao ambao wanatoka na wanasema kwamba fulani alishiriki kwenye hili eneo, na sidhani kama ni udhaifu. Unajua hii ni biashara, ni kama tu leo hii basi ifike wakati useme kwamba beat hii bwana labda kapiga fulani, sitaki kumtaja. Hapana, yeye anaweza kupiga beat, amekupigia beat. Mwingine anaweza kufanya mastering, amefanya mastering. Aliyefanya mixing, amefanya mixing. Aliyeandika naye atajwe.
Kwamba bwana, ili dude msilione liko hapa, mimi nimenata vizuri kwenye beat, lakini melodies alitoa Cutting Master, au mimi nimenata vizuri lakini mashairi alitoa Cutting Master. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya, na hata ikitokea siku mimi mtu ameshiriki kwenye kuniandalia wimbo, nitatoka mbele na nitasema.
Umesikia bwana? Tupeane mashavu. Mtu akihusika kwenye moja na mbili basi mpe mashavu yake.
Unajua wakati tunaanza kuongea tulianzia pale.
Tunazidi kusogea tu. Wewe unafikiri kwa nini tunasogea tu?
Stories zinanoga.
Si ndio?
Stories zinanoga.
Hii ni ndio maana huaga naitaga mimi hichi kipindi sio kipindi official. Lakini tu nilijikuta kama vile mbona mic mimi naiweza hii. Unajua nikajikuta kwamba njaa.
Njaa. Njaa kitu kibaya sana kaka.
Wewe sasa umeongea kitu kizuri.
Njaa kitu kibaya kaka, sikwambie mtu.
Sasa mimi nilipojikutaga hivyo ndio maana nikaamua kutaga
Kuna mwanetu alishawahi kuvunja chaga kaka ili afanye kuni. Kuna ubao.
akakosa pa kulala.
Kavunja chaga ili afanye kuni usiku mbaya, mwanetu ana ubao mbaya. Akaona sio kweli, mimi mtadedi.
Mwana alivunja chaga ili apate kupiga msosi, si ndio? Shida ingine hiyo. Lakini jiulize baada ya hapo alilalaje? Alipolala hatujui. Bwana, tulianzie huku. Tunamalizia huku huku. Interview ilianzia hapa mlangoni, inafungiwa hapa hapa mlangoni.
Na tunaimalizia. By the way, mpe simu Maarifa featuring Roma is out in all digital platforms. Endeleeni kusikiliza. Nimependa namna ambavyo mmeupokea wimbo. Ninafurahishwa kikweli na energy ambayo mnanionyesha. Tuendeleeni kupush vitu viendelee kutokea. Oi.
Wanasema Roma ni mjeuri sana. Wewe unampataje pataje Roma?
Sijawahi mimi kuiona hiyo jeuri kiukweli. Yaani ni moja ya watu ambao ni charming, ana upendo sana, lakini pia kitu nimejifunza kwa Roma ni discipline. Yaani unajua kwa mfano yeye kwa level ambayo yupo na kila mtu anajua hana cha kuprove. Yaani hakuna mtu anaweza kuwa na wasiwasi na uwezo wake kwenye sanaa. Lakini bado yani mnasimamia wimbo, anakwambia hilo neno limesikika juu hapo, tufanye hivi, hapo kuna snare labda imeingia vibaya kwenye vocal. Yaani bado ana hiyo discipline ya kutaka kuleta kitu kilicho bora. Kwa hiyo kama angekuwa ni mjeuri, sidhani kama angekuwa na hiyo character kwenye kazi kiukweli.
Basi mimi nimeshindwa tu kuliweka vizuri. Watu wengi wanaogopa kufanya kazi na Roma kwa sababu ya mazingira. Sema kwa sababu anaonekana ni mtu wa system wewe.